16 and higher, you're welcome to board.
Tofauti kubwa na mwaka uliopita, Julai 4 mwaka huu, kiasi cha Wamarekani milioni 47 wanatarajiwa kusafiri kwa ndege au kwa barabara, kwa mujibu wa chama cha American Automobile. Hilo ni ongezeko la asilimia 40 kutoka mwaka jana.
Folks, we're heading into a
Jamani, tunaelekea kwenye majira tofauti ya joto ukilinganisha na mwaka jana. Majira ya joto yatakuwa na nuru, maombi na furaha kubwa.
Wakati kama huu mwaka jana, Wamarekani wengi ama waliamua kupunguza au waliachana na maadhimisho ya sherehe za sikukuu ya uhuru kwenye taifa. Hii ilikuwa wakati nchi ikipambana na wimbi la pili la maambukizi ya COVID-19.
We have now a very large outbreak. There have been as
Hivi sasa tuna mlipuko mkubwa sana. Kumekuwepo na mlipuko mkubwa kwa hakika, kama unavyofahamu, karibu vifo 140,000 na tuna maambukizi ya mamilioni ya watu, hivyo ni habari ya kutafakari.
Mpango wa utawala wa Trump uliojulikana kama Operation Warp Speed, ambao haukuleta mafanikio ya chanjo, majibu ya taifa kwa COVID-19 kimsingi yaliachiwa kwa majimbo na kuna nyakati yakiwa na mwongozo unaopingana. Idadi ya watu wanaofariki kutokana na virusi ingeweza kufikia hadi 1,100 kwa siku, lakini kwa sasa habari ni tofauti.
The major change is that we have vaccines, of course.
Mabadiliko makubwa ambayo tumeyapata kwa kweli ni chanjo, lakini pia tunafahamu namna tunavyotakiwa kuwatibu wagonjwa wenye COVID-19. Tunaelewa kuwa tiba ambazo tunatakiwa kutumia ni zile ambazo hazina ushahidi kwao.
Chanjo tatu ambazo zimeidhinishwa na serikali kuu sasa zinapatikana, na kampeni kubwa ya chanjo inafanywa na White House na serikali za majimbo. Vifo vimeshuka wastani wa vifo 256 kwa siku kwa mujibu wa CDC. Utawala wa Biden unasherehekea ukweli kwamba zaidi ya dozi milioni 326 zimetolewa na kwamba asilimia 54 ya Wamarekani wamepatiwa chanjo kamili. Lakini wale wanaosita kupatiwa chanjo, na lengo la rais ni kuwapatia chanjo kamili asilimia 70 ya watu wazima ifikapo Julai 4, halijafikiwa kama ilivyotarajiwa.
We've seen it's been a great deal more difficult.
Tumeona imekuwa ni vigumu zaidi kupata vijana kati ya miaka 18 na 26 kupatiwa chanjo kuliko watu wazima ambao wana umri mkubwa kuliko hao.
Wale ambao hawakupatiwa chanjo ni hatari kwa jamii katika kusambaza virusi vipya ambavyo kwa hakika ni hatari zaidi kwa COVID. Milipuko inayoongezeka ya virusi vya Delta imechochea masharti mapya ya kufungwa kwa shughuli katika sehemu za dunia ambazo zinapambana na rekodi ya maambukizi na vifo, huku zaidi ya robo ya kesi nchini Marekani hivi sasa zinahusishwa na virusi hivyo kwa mujibu wa CDC. Shirika la Afya Duniani linasema usambazaji chanjo ni tatizo kubwa.
We've got other countries and most of
Usambazaji chanjo kote duniani haupo sawa. Kwa hiyo baadhi ya nchi kwa kweli zipo mbele, zimewapatia chanjo zaidi ya asilimia 50 ya watu wao, lakini tuna nchi nyingine na nyingi ya nchi hizo ni zile za kipato cha chini na cha kati ambao wamewapatia chanjo chini ya asilimia 1 ya watu wao.
Wataalamu wa afya wanakiri kwamba matumaini ya kukabiliana na janga na kuwa na Julai 4 ya kawaida mwaka ujao kunategemea na juhudi zaidi za kimataifa zilizoratibiwa. Khadija Riami, VOA, Washington.